Na nini ukafikiri kwa mhesabia kimoyo. Kuna wengine nawaona kabisa bado 20 tu hapo. Kuna wengine nawaona bado 18. Halo. Sasa wewe kijana endelea nenda afya yako, nenda polepole kidogo kidogo. Dunia itakuacha. Nenda polepole. Sasa usipoanza kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu sasa hivi, watakao kuzika ni wale wale tu ambao wamefanana na wewe wachache. Wewe unafikiri bado kijana wewe. Hao hao. Utaishi maisha fulani ya ajabu. Hakuna raha ambayo wewe unasikia kama vile kijana labda wa miaka 27, 28, 30 na anapopata msiba tunamleta kanisani, anazikwa vizuri kwa ibada ya misa takatifu, kanisa limekuwa limejaa. Huyo ni kijana shupavu wa miaka 33 hadi raha. Hebu mgeukie mwenzako mwambie hadi raha. Yaani unakuta watu wamekuja, ni vijana, watu wana uchungu, wanalia. Ukiangalia ndugu, marafiki wanalia, mama ameenda mapema sana, alikuwa anaishi maisha ya kumpendeza Mungu, sijui ana vikundi huku vikundi kule, tushikamane tupendane, sijui nini, ana vyote hivyo. Kuna bodaboda group, wote wamekuja. Sasa kuna wewe mwenzangu, hata katekista hatutume, hata katekista haji. Ndio pale sasa wanasema basi tumchukue hata mchungaji wa aina yoyote tu aje amzike. Twende tukaokote tu hata yule wa kule, wanaenda wanaokota, unasikia raka shaka, baba huyu ameenda, baba wacha aende baba. Unakataa madhabahu, unakataa sadaka, utolewe mbele ya Mwenyezi Mungu, uombewe na kanisa kubwa takatifu teule, unakataa. Ukifikiri kwamba bado ninajipanga, ngoja nizeekezeke kidogo ndo nitafunga ndoa. Wewe una miaka 20 tu imebaki mzee. You only have 20 years. 20 years. Ukweli ni kwamba usijidanganye. Usijidanganye. Ukweli usiopingika ni kwamba usijidanganye. Mgeukie mwenzako mwambie. Mgeukie mwenzako mwambie usijidanganye. Usijidanganye ya kwamba bado una muda mwingi. Usijidanganye kwamba you have a lot of time. Hapana. Una huo muda. Una huo muda. Huo muda haupo. Mtakatifu Paulo ananikumbusha tena kama kiongozi wetu.